Nikuonyeshe show. Mnasemaga tu kwamba si hatuwezaki kufanya hivi vitu. Ndio mchezo leo lazima
Weka shasha.
Naam.
niwanyooshe.
Umeweka na mua humu?
Ah, blaza, wengine wanataka hivyo, mimi nitafanyaje ndugu yangu?
Sukari nyingi sana bana. Sishaongea jambo hili.
Ah, basi siku moja moja nitakuwa najaribu kuweka sawa sawa, ila niwie radhi kwa leo.
Eh? Usijaribu ufanye. Wewe unataka kujaribu nini tena?
Si nimegotea hapo.
Sawa bwana Dafadi.
Alafu na nyinyi mchezaji bao la kitoto hili muda wote huo.
Nataka tucheze vipi?
Hii si mnalipanga la kikubwa, hizi hapa zinatakiwa zijae hapa. Umenielewa? Eh, sasa huu mchezo gani wa kitoto tu?
Ah, hiyo bana sio lazima. Si yenyewe bado ndio kwanza
Sasa Dafadi,
Naam.
tunaanza.
wewe unapoteza muda kwa ambao mtu hajui moja wala mbili kuhusu bao. Chale kuuza nyama. Huyu naye mwenye ndoto zako za kwenda Marekani huyo. Hamna lolote.
Hapa nafanyaje, sichezi au?
Eh? Sasa Chale wewe unacheza bao unajifurahisha hapo. Si unapoteza muda tu bro.
Nacheza bao wewe.
Huo usitakiwe sawa.
Tulia. Tulia.
Ya leo kali ya mwaka hii, sikia ndo hii baba. Hii mwalimu kumfundisha mwanafunzi, mwanafunzi kumfundisha mwalimu, ndo hii double o'clock.
Hiyo ndo salamu, si ndio? Sio ungwana huo ndugu yangu. Kikawaida mtu anakuja hapa, salamu aleikum, habari zenu.
Mimi mtu wa pwani nimefundishwa uungwana, sijafundishwa utwana shekhe, ningesalimia bila kukumbushwa.
Ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Ila sasa shehe, ili liweke kule shombo.
Linanuka bana ili bana. Mambo gani unaleta wewe? Mimi na mimi ningekuja hapa na manyama kibao tu.
Ili kapu mara nyingi ukija nalo unamkabidhi nani pale kashasha analeka kule.
Ah.
La nini tena unaleka hapo?
Ndugu yangu, umeliona lione vizuri. Unaona hili jipya.
Sio swala jipya kilichomo ndani.
Alafu thamani ya kapu hili sasa na kodi yako ya chumba upo?
Wewe kwa kashfa wewe, haya bana.
Na wewe ukisikia harufu ya shombo ya samaki, na wewe leta nyama tuchome.
Nitaleta baba, nitakuja na moto kabisa tuuchomea hapa.
Masuki, Masuki, kweli sio ustaarabu unapokuja unatakiwa uliweke hata huku nyuma, unawakera watu.
Jua mwenyewe. Mteja mfalume wewe.
Wewe chukua hatua, chukua liweke huko. Wewe atakusumbua huyu.
Wewe bila mimi unaishi mjini hapa.
Sio sawa, lakini sio vizuri.
Beba weka kule, tajiri yako nimekuja. Unaongea ongea kitu gani?
Watu wakija kununua samaki wakiwa wanaleta kero kama hizi utafurahi.
Mwangalie panki lile utasema nimekustiri.
Sawa. Sasa bwana Masuki, watu wamechacha midomo, ufanye mambo.
Umeona tajiri yako limekuja, eh? Umeona limekuja tajiri yako na wamechocha midomo.
Ah, sasa sijabana pua mimi.
Chukua hizi hapa bana wewe.
Hata hapa atakuwa amerudi hapo.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, hizi hapa chukua, beba hizi hapa. Nenda huko.
Ah, wanabebana bana, ndio kwa upande wangu.
Umesikia?
Maana naona kama nielewi.
Beba hizi hapa tena.
Hawa wanabebana hawa.
Ah, afu hao jamaa hawajui hao.
Oh, mama.
Ulipokuja hapa ulijoaga kikango cha vitumbua hiki.
Ha.
Ah, mimi sichezi mambo yenyewe ndo haya bana.
Ushote kweli. Nimekwambia chukua na hizi hapa. Sasa unakulaje za mbele sasa za nyuma usichukue?
Anachukuaje japikia sasa hapo?
Anachukua za mwenzie huyu.
Ah.
Hebu asikilizeni. Panga tena upya baba.
Mambo gani haya? Bora hata Mpemba umekuja hapa tuko pamoja.
Panga upya. Panga upya.
Yaani Dafadi, hapa kama hakuna mtu mwingine kati ya hawa wawili siwezi nikacheza bao.
Wewe unawaletea nani karata na draft? Maana mchezo huu hawawezi. Mchezo wa pwani huu. Waona bao wapi na wapi? Bao lake.
Karata sio nzuri bwana.
Waletee karata waoane hao.
Karata
Leta karata waoane.
Hebu sogeze hiyo kofia hapo.
Sasa tufanyeje? Bado inatoa harufu.
Ah, sogeze hiyo kofia. Wewe leta.
Nikuletee.
Leta, leta huko.
Ah, we. Weka vizuri wewe.
na naisafirisha kabisa.
Maana bidi tufanye vitendo sasa hivi.
Shauri. Atalipa mwenyewe.
Ah, usifanye hivyo Dafadi bwana.
Mimi tabia hiyo sitaki, sitaki, nimekuambia
Utaki tabia.
Atalipa mwenyewe.
mama Chege sitaki.
Atalipa mwenyewe Atalipa mwenyewe.
Achana na watoto wangu. Watoto wangu wanakuhusu nini wewe? Eh?
Utalipa mwenyewe.
Wanakuhusu nini? Kwa nini watu angeumia mtoto wangu mimi?
Weka hapo. Ah, una.
Msikie, msikie.
Angeumia kama usingemtuma wewe. Mshenzi wewe, mshenzi mkubwa. Nakwambia wewe mshenzi wewe na mume wako mshenzi. Nimechoka kuvumilia mimi. Tabia gani ya kipumbavu? Kiasi kwamba ala.
Nini?
Pole pole baba.
Mimi siwezi kuvumilia vitu vya kishenzi.
We mzee. We mzee.
Embu kaa hapo kwanza. Kaa chini kwa.
Mzee vipi mbona?
Atamtumaje mwanangu mimi, unaona? Kamtuma mwanangu mimi hapo mtoto wake Mama Chege huyu.
Nani?
Unaona mwanangu arudi ameumia kidole damu zinamtoka vile amekaa amejipaa.
Asa kutuma mtoto ndo shida.
Wakwake amewaacha nyumbani, wakwake amewacha nyumbani anacheza.
Hem, tuliza hasira, hebu ongea vizuri.
Mzee, punguza jazba basi.
Tulia.
Punguza jazba hapa kwenye biashara.
Tulia.
Kwa mama biashara kwa biashara gani?
Tulia basi mzee.
Sasa kidogo uharibu mezangu, punguza.
Ndio nyinyi mwenyewe mmeharibu nini mimi hapa? Nimeharibu nini mimi hapa?
Sasa mzee, si umeona umekuja kidogo uangukie watu.
Nimeharibu nini watu? Watu wanaonikunjia sura.
Sasa kwa makelele yako sisi tutaelewa nini?
Unanikazia sura mimi.
Basi nimekuomba punguza jazba, utakuja kuharibu biashara hapa.
Umeniomba nini?
Imeisha.
Wewe unataka nikunjia sura mimi?
Ah, huko nafika mbali tena.
Hebu mwelekezeni mtu mzima mwenzenu bwana.
Mwelekeze ni
Hem, tulia basi kwanza.
ataongea hivi?
Sasa huyu mtoto wa nini tena unagombana naye?
Au sio kama mtoto wa mama Chege tu.
Sasa wewe unagombana na mama Chege kule.
Hawalei watoto kwa maadili, matokeo yake ndio mnakuwa kama hivi, tabia za
Huyu mtoto tena wa nini?
Sasa mbona hasira zako unazimalizia kwangu mzee?
kishenzi. Usinikunjie sura mtoto.
Huwezi kuongea na mimi hivi mpaka ufanye.
Basi basi.
Anaweza kaikunjia sura mimi.
Basi.
Ehe.
Mama Chege mshenzi sana bwana.
Kafanyaje? Ieleze vizuri.
Watoto unasikia bwana?
Punguza ukali wa maneno baba.
Eh.
Mtoto wangu alikuwa hapa nyumbani, amepewa hii kazi ya shuleni, maswali ya wanaita tuition.
Eh. Eh.
Inaitwa homework hiyo.
Homework sijui amefanya anajibu maswali pale hesabu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Watoto wake yule mama Chege wako pale pembeni wanacheza.
Mm. Mm.
Sawa bwana?
Mm.
Wanacheza sijui wanacheza mpira, mwingine ana manati, wale
Mm. Wote wapo pale. Hivi wale ni wanao jukuu zake wale.
tena wale watoto wake wale.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ameacha watoto wake wanacheza, anakuja kumchukua mtoto wangu mimi, anamtuma aende dukani.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Tena dukani kwenyewe akamtuma akanunue sigara.
Mm. Ah.
Unaona? Na pombe. Ndio kazi yake kumtuma pombe, sigara.
Eh.
Anamtuma mwanangu.
Yule mama anavuta sigara yule.
Mume wake mshenzi anavuta sigara.
Mzee, punguza ukali wa maneno.
Make si ukali wa maneno gani? Mamake ni mshenzi, mshenzi kweli.
Aya.
Hana maadili kabisa. Na ndio maana watoto wake wale wote wako hivyo ovyo ovyo.
Sasa watume wanaye pale.
Unaona?
Mm.
Sasa mwanangu mimi ametoka dukani akajikwaa.
Mm.
Kidole hiki, hii yote, hii yote, hii ngozi yote.
Hiyo lini? Jana leo.
Hii yote.
Hiyo unazungumza kujikwaa.
Hivi nakwambia nimetoka nyumbani hivyo, mtoto hii ngozi imetoka hivi. Nimefika mimi ndio nakuja nimemkata ile ngozi na kumweka plasta.
Eh. Eh.
Yule mama yupo, amerudi mtoto ana kidonda, damu inamtoka, hata hangaiki na mtoto wangu. Hata kumpa pole hajampa.
Pole.
Sasa
Wakati yeye ndo kamtuma. Na yule alivyomtuma amemtuma vitu vya kishenzi hivyo, ambavyo mimi hata siku moja sithubutu kwenda kumpa nani.
wewe hoja unayo. Ubaya wake ni kwamba hujachukua nafasi nzuri ya kujadili jambo. Cha msingi wewe usingeongea na mama Shege.
Hapana bwana, mimi roho inauma hivi.
Wewe ndio nisikilize. Nisikilize. Punguza jazba.
Watoto wanataka
Wewe cha kufanya mtafute baba Shege, uongee naye kama mwanaume mwenzio.
Sasa anaanzaje kulia tena?
Wewe usiongee na yule mama pale. Ungeongea na mwanaume mwenzio, msingefikishana kwenye hii tempa sasa. Umenielewa? Wewe mama Shege unaongea naye wa nini?
Na tunapoelekea taacha laana mzee. Huyu mzee na leo ni laana inawaambieni. Lazima itawapata watu.
Sasa kilio cha nini mtu mzima hapa maskini ndio haipo. Mbembeza ni mtu mzima kwanza.
roho inauma bwana. Roho inaniuma.
Umekosea kuongea na mama Shege, nikwambia ungeongea na mzee yule.
Mzee anapeleka.
Wewe ulishindwa kumtafuta mzee ungeongea naye yule.
Ukiongea.
Ulishindwa nini?
Tulia mzee wangu, tulia kwanza.
Unaona bisha
Mbembeleze mtu mzima mwenzio huyu.
ataelewa bana. Ataelewa, mwacha punguza hasira kwanza. Mwacha punguza hasira kwanza.
Lakini watoto wanatumwaga tu pipi bana. Sasa inakuwaje tena pipi nyonyo watoto?
Kusema kweli mama Shege alichokifanya sio kizuri. Nakwambia ukweli.
Muulize huyu.
Umesikia? Alichokifanya mama Shege sio kizuri.
Kweli.
Nakwambia ukweli.
Kwa hiyo mtoto
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Yaani ndio hivyo watu wanajichukulia sheria mkononi.
Mm.
Mimi nakuja nifanye kitu kibaya bwana.
utafungwa mzee, ngoja kwanza.
Na usikie huko.
Kwa hiyo mtoto ndo amekuwa na vidole vya miguu vinne baada ya vitabu.
Kachubuka hivi, kachubuka
Nachubuka tu liganja
Wewe unaongea nini na wewe unaongea naona ndio kwa washenzi wale wale.
hivi.
Watu waheshimiane bwana, mmekuwa na vitu.
Unataka kumkorofisha, afu unataka kumkorofisha sasa wewe.
Mimi nimetaka kumuuliza maana akasema kakata.
Utaniambiaje maneno hayo?
Alishaanza kutulia hapa.
Akasema kakata, mimi nikajua kabakia na vidole vinne.
Wewe jambo la serious unafanya masiara kila siku Masuku, mimi nakwambia hiyo tabia sio nzuri hiyo.
Basi nimesamehe bure.
Masuki huyu mzee mstaafu huyu.
Mnunulieni hata alkasusi basi.
Ana gobole.
Sogo bole tu bana, hadi mizinga huyu.
Umetulia mzee mwenzangu. Umetulia.
Na bwana mzee mwenzangu inauma hiki.
Najua.
Kwa nini watu wanashindwa kulea watoto wao katika maadili? Utamtumaje mtoto kwenda kuna vitu vya kishenzi hivyo? Hapo watoto wake ukiwatuma sasa hujathubutu kumtuma tena, umtuma kitu cha maana mtoto wake.
Eh. Eh.
Hilo jibu atakalokupa.
Sasa mama Shegi, shida ya mama Shegi inafanana kabisa na tabia za shangazi yangu mama nani yule.
Ngoja kwanza, ngoja.
Mm.
Kabla hujamzungumza shangazi yako.
Mm.
Mzee tuliza munkari.
Mm.
Mpe baba.
Haya sawa.
Mpe. Ile unasema mimi ninywe, mpe yeye.
Haya haina neno.
Mpe unguze fizi baba eh.
Basi nikwambie bana.
Pole pole. Ndio, leta habari.
Shangazi yangu ana tabia kama za mama Shegi. Hamna tofauti.
Yule mama nani pale?
Tofauti yao ni moja tu. Shangazi yangu mimi ana watoto wakubwa, maana wale ni watu wazima wote wale.
Wewe namjua
Wale watoto wake wa kiume wanne wote watu wazima wale. Na wote wana kazi, unawajua wote wana kazi wale.
nawajua vizuri.
Lakini shanti akiwa na shida yoyote lazima nipigie mimi.
Mzee.
Mwanangu uko wapi? Basi kuna gunia la mkaa sehemu ulipitia uniletee. Vijana wake wapo, mimi niko zangu mbali unajua.
Mapenzi hayo.
Mapenzi ya kusumbuana.
Weka kupenda sana yule. Mapenzi shangazi yako anakupenda.
Basi bwana. Akiwa na shida 10,000, 30,000, pengine hata 5,000 lazima niitoe mimi, niko zangu mbali. Bana nitupitishie 30,000 hapa ndugu yangu, mwana. Jamani, Kasimu hayupo. We Kasimu mjui, Kasimu mbaili. Wana mambo yao wale. Sasa najiulizaga, wanaye wana mambo yao.
Mwanae wa kwako.
Mimi sio wa kwangu, mimi mwenyewe binafsi mimi sina mambo yangu ya kufanya.
Naona mambo yako.
Wanayo kipata hela watie kwenye kibubu, wanunue viwanja, wajenge, ila hela yangu mimi ndio itumie kununua majiko pale kwake. Basi hii ni tabia, hizi ni roho.
Kinachokuponza wewe ngoja kinachokuponza wewe kitu hiki?
Mimi nakwambia kweli, hizi ni roho. Nini?
Kitambi.
Hapana, huyu atakuwa na nyota uongozi huyu. Angekuwa rais.
Inawezekana. Sio maana
Nyota ya
Hizo ni hila.
Yes, ndio maana nakutumia hivyo.
Hizo ni hila.
yaani kinachokuponza wewe kitambo unaonekana mzigo upo.
Sasa shangazi yangu yeye ana watoto wangapi?
Wewe unapenda masiala wakati mtu anakuambia kitu cha maana.
Nimesema kweli.
Watoto sita, wanaume wanne. Kwetu mimi nimezaliwa peke yangu, mwanaume huyu mmoja.
Mmoja.
Hela zangu ndo zisaidie familia yake na wanaye.
Ah, kweli bwana akasema kweli wewe una nyota ya uongozi. Kuzaliwa mwanaume mmoja kwa familia jambo hilo.
Wewe una masihara.
Mzee inapoa ikunywa alkasusi.
Mzee chukua na tuliza muka.
Lakini hiyo ni hila.
Tuliza jazba.
Alafu watu wa namna hiyo hiyo tabia ya kichawi unajua.
Hila ni mbaya.
Tabia ya kichawi.
Mzee unafika huko tena?
Hiyo mifano iko mingi kwa mimi nakwambia. Ila siku nyingine
Kunywa baba, kunywa alkasusi.
Unataka nifike wapi?
niongezee basi hapa.
Inakuwa kwenye hesabu au ni bule bule?
Hebu niongezee bana.
Nilalia bwana, endelee.
Bwana mdogo niongezee sukari.
Kwa mzee mbona
Ah.
Hakuna sukari.
Mzee watu wote wanalalamika leo sukari nyingi tena.
Wewe huyu kasema hilo limekuamua unataka sukari.
Sukari bwana ndogo,
Rasuli.
kila mtu ana ladha yake bana.
kila mmoja ana ladha yake.
Na lakini kweli sukari inapunguza tempo.
Humu sukari hamna.
Sukari inapunguza
Weka sukari bwana mdogo.
Mwekee baba.
hasira.
Mzee umri umeenda utapata kisukari mzee.
Alkasusi imemtuliza mzee wangu hapa.
Ila
Naye kunywa wewe au ni mimi? Wewe unataka nifundisha umri umekwenda?
Utapata kisukari umri umeenda.
Mimi umri wangu.
Nani Kashasha usiongee naye sana mzee leo. Hayuko vizuri.
Yeye anaenda umri umekwenda, mimi sijui umri wangu.
Basi mzee nisamehe lakini
bwana mshala na kete hapo.
Bado anaendelea tu hapa, sio taka.
Ah, sasa wewe dawa yake mle za mbele na nyuma zote.
Niwekee sukari bwana mdogo.
sukari nimeishiwa mzee wangu kunywa.
Sukari haiweki humo humo bana nani.
Sukari ikishapikwa inawekwa umo umo tayari. Alafu ipo leo ipo nyingi sana. Hadi Dafadi alikuwa analalamika pale.
Mbona leo mkono umemtoka leo? Sukari nyingi sana humo.
Sasa jamani, sukari si mimi ndo naye test au test.
Huyu mzee atakuwa awe anaekewa na asali yake kabisa.
Basi babangu kesho nitakuja na sukari kabisa kwa ajili yako special yani.
Hii kweli kali.
Au ukihitaji kama hivyo.
Sasa umeanza madharau.
Hii kali.
Uje na sukari special kwa
Kunywa basi na wewe mzee unakuwa na gubu la nini tena?
Uongeze pale.
sasa anasema sukari special kwa ajili yangu.
Kwenye menu yako pale uongeze kuongeza sukari 200.
Sasa hiyo utakuwa gubu tena na wewe.
Special order.
Sio gubu umemwambia.
Uongeze pale special order sukari 200.
Basi mzee wangu yameisha.
Mimi namshukuru Mungu kashapoa tena.
Inaonekana mzee wangu umepitia jeshi.
Bwana wewe, hii ndo alkasusi mujarab, ukisikia sehemu nyingine photocopy. Ndio hii hapa.
Jeshi nilitoka kupitia, mimi jeshi nimepitia.
Eti mzee wangu umepitia mafunzo ya jeshi?
Ukitoka ulikotoka hapa ndo kwenye kuwa moyo wako hapa unasuhuzika baba.
Sio kupitia mafunzo ya jeshi, mimi ni mstaafu wa jeshi.
Mimi nikitoka huko na masuala yangu ya feri nikija hapa si mambo burudani.
Mimi mstaafu wa jeshi.
Sasa je?
Ah, ndio wale mnakulaga sabuni pia na mazoezi magumu mnafanya mnaogea mche mzima wa sabuni eh? Ndio wenyewe wanajeshi.
Nani kwambia wanaogea mche wa sabuni?
Nilisiaga hivyo.
Jeshini kuna mazoezi ndio magumu, lakini sio kwa kuogea mche wa sabuni.
Kumbe huyu mzee alikuwa mwanajeshi.
Msizungumzie mambo ya historia hapa bana tena.
Asi kaanza
Wanataka
Mzee
kumuuliza.
kujua.
Ah, huu korofi huo aloleta huku kugombana na mama
Ngoja.
Mzee kumbe alikuwa mwanajeshi wewe.
nikajua amepitia jeshi.
Kumuuliza vizuri kwa sababu gani? Sisi tunajua habari mara wanakoga kwenye visoda, mara sijui wanakoga kwenye vidimbu vya
Ulikuwa mwanajeshi?
Nilikuwa mwanajeshi, wewe hujui.
matope. Ndio anaulizwa kaogea mche wa sabuni mpaka umeisha.
Sawa.
Sasa mimi leo nakupongeza kwa jinsi ninavyokujua. Umeondoka bila kumpiga vibao.
Yule mama hana maadili. Lakini sasa mimi nitakachokuja kukifanya kwa sababu pale mbele ya watoto, mimi na maadili bwana.
Ndio.
Usinione hivi. Na maadili. Siwezi
Kwa hiyo ukaona ukimbilie huku.
kufanya kitu mbele ya watoto.
Kwa maana yake ngoja unachotaka kumaanisha wewe kakimbia huko sababu ya uoga. Kwa sababu sisi tuko hapo tutamtetea.
Hiyo umesema wewe hiyo. Hiyo umesema wewe hiyo.
Tutamtetea. Mimi ningekuacha upige.
Nani?
Sijui lakini ningekuacha.
Sasa wewe unaweza kumsaidia mtu kwenye ugomvi?
Nani mie?
Wewe.
Mzee, mzee,
Siwezi sawa.
Ha?
sogea kule basi kidogo hapa benchi utakuja kule nani, sogea kule.
Benchi itafanyaje?
Sogea kule basi karibu karibu. Kaa na mtu mzima mwenzako pale muwe mnajenga.
Wewe mtoto ana customer care huyu.
Mtoto hana maadili.
Huduma kwa mteja.
Mimi nimwambia.
Mimi kashanishinda huyu.
Ndio maana vinywele vyake amevitengeneza hapo kama nani?
Ah, mzee.
Kama nini?
Ha. Sasa mimi nisogee huku ili iweje?
Ala, wewe mbona unaibiwa hapa uoni?
Ah, mzee wangu.
Nacheza.
Hapa no kera nini mimi kukaa hapa?
Hawezi kula hivi.
Basi ni wewe lazima usogee kule.
Kula hivi ukabaki hivi.
Boya hapa nataka atoke kwenye bao Masuki aje acheze hapa.
Shamfunga.
Sasa anacheza nini?
Huna cha kucheza baba, inuka.
Wewe epusha shari hapa.
Inuka.
Sasa afu chukua alkasusi yako mzee, unaburudika vizuri.
Inuka ushaliwa kete wewe.
Kashaliwa nini?
Mama kete kishaliwa kete wewe.
Shughuli imeisha hiyo.
Shughuli hana. Panga dude, panga dude.
Mpe. Hivi wale wenyewe nimebeba kweli hapa.
Wewe kawaida yako cha kuzoea. Lini wewe uliwahi kubeba wallet nyumba kutoka nyumbani kwako kuja hapa?
Wewe utakuja kufanya nini?
Kwa
Wewe utakuja kufanyaje?
Ya kuja kulipa alkasusi. Kila siku nakunywa bure.
Ah, huyu.
Tusachiane.
Nafikiri ananiambia
Tusachiane.
Mimi na wewe. Sawa.
Katoka kuuza samaki mwenzako.
Sawa.
Hii mfuko haina.
Mifuko inajaa tele hii kapishi la mchele. Hii mifuko.
Toa wallet, toa wallet.
Mimi sitembei na wallet.
Ya unaona sasa.
Mimi nakunywa kwa oda hapa na bibi baba. Wewe mimi mteja longo longo.
Hapana bwana Masuki.
Haiwezekani.
Maneno mengi.
Twende kazi.
Mbona vipi tena?
Isingeni vipi tena wewe?
Vipi bwana mdogo?
Usikute anakata moto huyo.
Shida gani?
Mpepe.
Kama kuku.
Mpepe, mpepe, mpepe.
Sasa jamani hizi kesi za mada kwenye hichi kijiwe changu. Mbona
Umepatwa na nini?
Afu viatu hana.
Mpe maji. Hamna hata maji.
Wewe mpe maji wanywe.
Ona mifuko iko nje.
Umepatwa na nini? Pole kijana, pole pole. Pole.
Amekukaba? Unaona
umefumaniwa.
Mpeni maji, mpeni maji.
Umekabwa, umefumaniwa, umepigwa, umefanywaje?
Hem kunywa kwanza maji, chukua kwanza maji.
Pole pole, pole kijana.
Anaweza kakafumaniwa kasingizia nani vingine. Hawachelewi hao vijana.
Pole pole pole.
Siku hizi hao. Kwa kupenda
Kunywa maji, kunywa maji. Kunywa maji.
Na magonjwa ya kukohoa hivyo.
Pole baba, pole sana.
Weka huko, weka huko. Weka, weka.
Una shida gani kijana?
Bahati yao.
Taratibu.
Pole sana.
Shida nini tena?
Bahati yao wamenikuta akili yangu haiko sawa.
Wakina nani?
Ndio huo. Wamenikamata mimi. Akaniweka kichwa chini, miguu juu, akamimina hela zangu. Wamechukua shati yangu nimenunua jana tu.
Nani hao?
Kakabwa. Wale watoto wa nyuma pale.
Angalia na viatu vyangu, viatu nimenunua bei mbaya, viatu nimenunua 7,000 bei mbaya.
Sema ushukuru umepona ndugu yangu. Mimi nawajua wale watoto pale.
Simu yangu nimekaa.
Mimi nawajua wale watoto wale.
Simu yangu mimi.
Walikuwa wangapi?
Simu yangu mimi.
Walikuwa wangapi? Tunajua walikuwa wangapi? Sisi tunawajua watoto huku. Walikuwa wangapi?
Wanne.
Hivyo vitu vinapatikana.
Unawakumbuka ukiwaona?
Hivyo vitu vinapatikana.
Eh?
Ni watoto
mtoto mmoja hivi wa nani yule? Mjukuu wake na mama Shigela.
Yale yale nilikuwa nakwambia.
Cheza cheza.
Ngoja baba.
Mjukuu wa Mama Shigela, watoto wa Mama Shigela hao.
Sasa
Ngoja. Kwanza pole sana. Ila la pili, usivamie mji kwa pupa ndugu yangu, mji una wenyewe huu. Ulikuja
Ina maana nyinyi ndio mnafuga, nyinyi ndio mnafuga vibaka.
Ulikuja kwa mikwara hapa atakufa mtu, nitamwaga damu ya mtu. Ungemwaga damu ya wale kama wewe mwanaume kweli ulioshiba.
Huo sio ungwana.
Huyu mshenzi kumbe.
Mtu mchezo wewe.
Umeenda polisi?
Aende wapi?
Au unaogopa?
Kumbe mshenzi.
Nani namjua polisi?
Simu yangu.
Ungeenda polisi kwanza. Ukipata tatizo tu nenda polisi kwanza.
Sasa polisi wapi? Hapo tu. Si hapo tu nyuma hapo.
Sasa ungeenda polisi kwanza, wewe unapitia maskani kufanya nini tena?
Akaja kuomba msaada.
Polisi ndio kwenye msaada sasa. Au huyu anaogopa ile familia.
Mzee wa kupiga mawashi mawashi.
Wewe unaogopa ile familia, si ndio?
Hamna jamani, hata nipewe basi hata mchango nipate nauli niende nyumbani.
Mtoto anatudanganya, mbona umetupandia kukuchangia?
Mimi nyumbani naendaje? Nyumbani mbali vile. Naendaje mimi?
Ashashafanya mpango.
Mimi namshauri. Nenda polisi.
Mbele kwenda polisi. Aanze kwa mtendaji. Wale watoto Wale watoto sio kukaa nao mtaani.
kwa mtendaji ndio.
Wale sio kukaa nao mtaani wale.
Boya.
Ile tatizo hii. Tatizo kubwa.
Mpeleke polisi.
Chukua ndugu yako. Wewe si ndugu yako.
Sasa nitamwachia nani hapa nikiinuka?
Beba ndugu huyo peleke.
Sasa nitamwachia nani hapa?
Usiendelee kuuza kasusi.
Usitulilie sana bwana.
Hebu msindikize, msindikize.
Mimi simu yangu mimi ya ulisi baba mdogo, mtoto wa babake mkubwa na baba mkubwa.
Blaza,
Aliniachia simu mimi na miaka 8.
Bora umepona. Watoto wauni sana wale.
Umekuponza baba we. Acha kete.
Msindikize.
Beba ndugu yako peleka bwana, ndo malezi lakini mdogo.
Blaza, nenda basi polisi kwanza.
Nenda polisi kwanza. Nenda kwanza kwa mtendaji kama unavyosema.
Peleka kwa mtendaji, nenda polisi. Na useme
ueleze mtendaji kwanza.
Mpeleke.
Alafu mtaje mpaka jina, usifanye kama mambo ya bwana akajifanya namjua mtu sana.
Mpeleke.
Peleka we sasa hapa.
Mpeleke mbona tunaongea jambo moja tunaongea muda mrefu sana.
Makonde beba.
Mpeleke, mpeleke.
Niende polisi eti.
Nenda kwa
mtendaji. Nenda ndugu yako beba. Wewe peleka ndugu huyo.
Uendi kukamatwa wewe.
Wewe mwenyewe una matatizo. Isije kawa nyinyi ndio mna shida nyewe wenyewe. Makini wewe mwenyewe hueleweki.
Twende polisi.
Muda wote tunakusisitiza nenda polisi kwanza, unakuwa na shida gani?
Unaogopa nini kwenda polisi? Una matatizo?
Wewe na wewe inuka
Kama umepata tatizo unaenda polisi. Sasa anaogopa nini kwenda polisi?
Huyo mzee.
Au muongo mtoto.
Anaogopa nini kwenda polisi?
Mzee alkasus.
Wewe ndugu yako tabia uongo uongo.
Sasa sijajua njia mwenyewe alizopita vichochoro vyake huko.
Weka alkasusi ninywe mimi. Kaje hapa siku ile na mbwembwe nyingi.
Alafu wewe
Masuki, tunafunika tunafunua.
Nitaua mtu mimi damu ya funika baba.
sikiliza. Tabia ya kuleta masihara kwenye matatizo ya watu. Unasema kijana akaja na matatizo, wewe unachukulia masihara.
Na wewe maneno ulongea juzi ulikuwepo hapa.
Aliongea nani?
Kauvamia mji kwa pupa kiasi ya mkute. Mimi hapa nitamwaga damu ya mtu. Si kitu kingine. Damu ya mtu mwage hapa. Sisi. Mbona kashindwa kumwaga damu ya wanaume huko?
Alisema atamwaga damu ya mtu hapa.
Kashinda kumwaga damu ya wanaume huko.